Hello, karibu tena kwenye AmazingFactsTz. Bila shaka, siku moja uliwahi kukutana na tukio ukahisi kabisa ulishawahi kuliona, aidha kwenye ndoto au ukawaza kuwa ulishawahi kulifanya jambo hilo kabisa, lakini kiuhalisia haujawahi kulifanya. Sio wewe tu, asilimia 60 mpaka 80 ya binadamu hupatwa na hisia hizi, na hali hii inajulikana kwa jina lake maarufu kama DeJA Vu. Je, DeJA Vu ni nini? Profesa James Lampinen, mbobezi wa masuala ya sayansi ya saikolojia, anasema kuwa ni hali ya kuhisi ufahamu wa jambo kwa uhalisia wake ambayo hutokea kwa namna ambayo si ya kutarajia. Yaani, hii ni ile hisia inayokujia akilini na kuanza kujiuliza, mbona nilishaona tukio kama hili, ingali unajua wazi kuwa haujawahi kushuhudia likitokea. Hali hii ya kuhisi kuwahi kuyaona matukio ambayo kiuhalisia haujawahi kuyashuhudia kwa mara ya kwanza ilipewa jina na mwanasaikolojia wa Kifaransa aliyejulikana kwa jina la Emile Boirac mwaka 1876. Jina lenyewe tu linaelezea hali hii, maana neno DeJA Vu ni neno la Kifaransa linalomaanisha imeshaonekana. Kwa miaka ya nyuma, hali hii ilikuwa inachukuliwa kwa namna tofauti kidogo. Wengine walikuwa na zile imani ya kuwa labda mambo hayo yanayoonekana waliyaona kwenye maisha mengine ya nyuma kabla ya kufa na kuzaliwa upya. Kwani zipo imani za watu wanaoamini kuwa baada ya kufa nafsi inazaliwa tena kama kiumbe kingine au mtu mwingine mahala pengine. Kwa Kiingereza wanaita reincarnation. Neno DeJA Vu linatumika kuelezea kiujumla hali hii ya kuhisi kukutana na matukio ambayo haujawahi kukutana nayo kiuhalisia. Lakini zipo hali tofauti tofauti za DeJA Vu. Mfano, kuna deja entendu. Utakuwa umekutana na hali hii ya DeJA Vu pindi ukihisi umewahi kukisikia kitu ambacho kwa uhalisia ni kwamba haujawahi kukisikia kabisa. Pia kuna deja pense, kuwaza kuwa umewahi kufikiria jambo ilhali kwa uhalisia haujawahi kufikiria jambo hilo kabisa. Deja goûter ni ile hali ya kuhisi umeshawahi kuonja ladha ya chakula ambacho kiuhalisia ndiyo unakila kwa mara ya kwanza. Na pia kuna deja voulu. Hii ni ile hali ya kuhisi ulishawahi kumjua mtu ambaye haukuwahi kumjua hapo awali. DeJA Vu kwa siku za karibuni imegawanywa kwenye makundi mawili: hali ya kawaida ya DeJA Vu na DeJA Vu inayosababishwa na matatizo kwenye mfumo wa neva, ambayo imeainishwa kwa kupewa jina la pathological DeJA Vu. Pathological DeJA Vu imekuwa rahisi kuchunguzwa na madaktari, kwani mgonjwa mwenye shida hii hupata hizi hisia mara kwa mara na humtokea kwa muda kiasi. Kuna tofauti kati ya DeJA Vu ya kawaida na hii inayosababishwa na ugonjwa, ambapo hii ya ugonjwa inatokea kwa muda mrefu kiasi, tofauti na ile ya kawaida ambayo hutokea kwa sekunde chache tu. Ipo rekodi ya mtu aliyekumbwa na hali hii, yaani pathological DeJA Vu, kwa kiasi cha kustaajabisha. Kwa jina anajulikana kama Mr. Pat Long, ambapo alihisi kama matukio yanajirudia kwa zaidi ya wiki. Hali hii ilionekana kusababishwa na uvimbe kwenye ubongo wake, ambapo hali hiyo haisemi kuwa ni DeJA Vu ya kawaida, bali nayo imepewa jina jingine na inafahamika kama deja vécu, ikimaanisha kuwa anayepata hali hiyo anapata hisia ya kuwa tayari ameshaishi kabisa kwenye matukio yanayotokea. Wanasayansi kadhaa wamejaribu kutafuta sababu ya kwa nini watu wanapatwa na hali hii. Mwaka 2006, kikundi cha wanasayansi cha Leeds Memory Group kilijaribu kutafuta sababu ya kutokea kwa DeJA Vu. Waliamini kuwa binadamu akiona mazingira mapya, ubongo wake huwa unafanya wenyewe tafiti kwa kile unachokiona, kama uliwahi kukiona hapo awali. Kama itakuwa umewahi kukiona, sehemu nyingine ya ubongo huleta majibu ya kuwa tayari umewahi kuona tukio hilo. Sasa shida inakuja pale tu huu mchakato wa ubongo wa kuashiria kuwa tayari tukio limewahi kuonekana unapoanza kabla mchakato wa kwanza wa kujiridhisha kuwa tukio hilo lilishawahi kuonekana haujakamilika. Hapa ndipo mtu anapojichanganya na kupata DeJA Vu. Lakini bado wanasayansi wengine walikuja na majibu tofauti juu ya jambo hili. Mfano, wapo waliofanya tafiti na kuja na mawazo ya kuwa DeJA Vu husababishwa na kumbukumbu zilizosahaulika na kuwa inatokea sana kwa watu wanaofanya mizunguko mingi na kukutana na mazingira tofauti tofauti. Ndipo pale mtu anaona kitu kwenye mazingira mapya, anahisi kama ameshawahi kukiona. Kumbe ni kwamba aliona kitu kingine kama hicho mahala pengine, ila tu hakikumbuki. Ufafanuzi mwingine unaelezea hali hii inasababishwa na shida inayotokea kwenye michakato miwili ya ubongo, yaani dual processing, ambapo pande zote mbili za ubongo zinatumika kuchakata taarifa, na pale ambapo taarifa kutoka upande mmoja inapochelewa hutafsiriwa kama ni tukio lililowahi kutokea muda mrefu nyuma, kumbe ni tofauti ya muda wa chini ya sekunde moja. Wapo wanasayansi wanaoamini kuwa DeJA Vu husababishwa na matukio yanayotokea katika muda huo huo wa karibu na si matukio yaliyotokea muda mrefu nyuma. Mfano, kuna nadharia ya mgawanyiko wa mawazo, yaani divided attention, ambayo hutokea mtu akiwa anafanya vitu viwili kwa pamoja, ambapo mara nyingi moja ya vitu hivyo huwa hakichukulii kwa uzito. Kwa mfano, upo unatembea na rafiki yako mahali ambapo haujawahi kufika, mkiongea mambo ambayo yanakufurahishaga sana. Wakati huu unaweza ukawa unaangalia mahali, lakini usitilie maanani unachokiangalia, jambo linalopelekea kuona kama ulishawahi kuliona eneo hilo muda mrefu uliopita, pindi ukiweka umakini kwenye kuliangalia tena eneo hilo. Kumbe ni muda huo huo, ila ni kwamba tu haukuweka umakini kwenye kulitizama. Wakati unaongea na kuangalia eneo hilo pasi na kukusudia kuliangalia, ubongo wako unao uwezo wa kunasa tukio hilo pasi na ufahamu wako. Hivyo huwa kama unarudia kuliangalia mara ya pili, na ndipo hisia za kuwa ulishawahi kuliona zinapokujia. Lakini licha ya juhudi zote hizi za wanasayansi kutafuta chanzo halisi cha hali hii, bado hakuna jibu lililokubalika na watu wote kama ndiyo chanzo kikuu cha DeJA Vu. Ingawa tafiti zilizofanyika kwa miaka ya karibuni zinaonyesha kuwa watu wenye kumbukumbu nzuri, hususan vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25, hawapatwi sana na hali hii, tofauti na wenye umri nje ya hapo. Natumai umejifunza kitu baada ya kutizama na kusikiliza video hii. Niandikie kwenye comment hapo chini ni nadharia ipi kati ya hizi wewe unaweza kuikubali na unaona kuwa ina uhalisia ndani yake. Pia kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa ili usikose mambo mazuri yatakayokuwa yanaendelea kuja.